Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea aina kuu za visa. Kuna mtu aliniuliza haelewi aina hizi za visa zinamchanganya. Kwa hiyo leo nakwenda kujibu kwa niaba yake. Nitamletea aina za visa, pia zinachukua muda gani kutoka. Kwa hiyo wewe uliouliza, ninajibu kwa niaba pia na kwa wengine ambao hawataelewa. Hii video nishawahi kutoa, kwa hiyo leo nakuelewesha vizuri uweze kusikiliza mwanzo mpaka mwisho, ujue ni aina gani za visa na zinachukua muda gani kutoka. Kwa hiyo kabla ya kusikiliza hii video, bonyeza neno limeandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, share, like, comment, nitakujibu. Share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Kwa hiyo jifunze hapa ni aina gani za visa, na kama una sehemu ya kuandika andika ili uweze kuelewa vizuri. Usisahau kubonyeza neno limeandikwa subscribe. Twende kazi. Visa ya kwanza inaitwa Permanent Resident Visa. Hii visa ni maalum kwa ajili ya wakimbizi na wale wanaohamia moja kwa moja kuingia Canada. Na hapa kumbuke naelezea ni Canada tu. Nitakwenda kuelezea Marekani, nitakwenda kuelezea na nchi zingine. Kwa hiyo sikiliza kwa makini. Hii visa inahusu wale wakimbizi wanaohamia moja kwa moja Canada. Hii visa ndio maana inachukua muda mrefu, kwa sababu mpaka wakufanyie uchunguzi wahakikishe kwa nini unahama kutoka nchi yako kwenda Canada, na ndio maana huwa inachukua muda mrefu mpaka miaka 7, miaka 8, miaka 9, mpaka miaka 5 huko wanakufanyia uchunguzi. Ndio hii visa utaweza kupata. Kama umechunguzwa vizuri, huna kasoro yote, watachukua miezi 6, yani ndo nani ya chini, stage ya chini kuona kuendelea huko. Kwa sababu wanafanya uchunguzi, wewe huwezi kuondoka wewe peke yako. Kama unahamia moja kwa moja inakubidi uondoke wewe na familia yako. Kwa hiyo inachukua muda mrefu mpaka mje mpate chanjo, mpate kila kitu, makazi, ndio maana huwa inachukua muda mrefu. Visa nyingine inaitwa study permit. Hii visa ni kwa ajili ya wanafunzi wale wanaokwenda kusoma. Wale wanaokwenda kusoma Canada, na hii visa inachukua wiki 3 hadi wiki 8. Kumbuka hii visa inatakiwa uwe na pesa nyingi kuanzia milioni 40 na kuendelea. Inafuatana na chuo unacho apply, milioni 40, milioni 30. Pia kuna kufanya mtihani, ukafanye mtihani wa kuangalie kama utapita ndo utapewa hii visa, na visa yake inachukua wiki 3 mpaka wiki 8 na kuendelea ndo utapata hii visa. Hii study permit visa ni visa ya wanafunzi. Na kwenda visa nyingine. Visa nyingine ni work permit visa. Hii visa ni visa ya kazi. Kama uli-apply kazi, yule ambaye ali-apply job bank pale akapata kazi akafanikiwa, kila kitu kikawa sawa, hii visa inachukua wiki 4 hadi wiki 8 mpaka wiki 9 na kuendelea. Sana sana kati ya wiki 9 hizo, 4, 9, 6 na kuendelea. Kwa hiyo hii visa itakupa hizo wiki. Ni visa ya yule ambaye ameomba kazi akapewa hichi kibali, atachunguzwa pia naye atapewa wiki 4 hadi wiki 8. Visa nyingine ni visa visitor visa. Hii visa ni kwa ajili ya visa ya matembezi. Kama unakwenda kumtembelea ndugu yako au wewe mwenyewe unakwenda kutalii kule, visa hii haichukui muda mrefu kwa sababu hii visa haina usumbufu. Na kumbuka labda kama mtu amekupa kibali cha kwenda kule, utapewa wiki 2 hadi wiki 8 hadi wiki 10. Ndio hii visa visitor visa inachukua wiki 2, 8 na kuendelea. Kwa hiyo wewe kama una nia ya kusafiri kwenda Canada, hizi ndo visa zake. Utaangalia ni visa ipi unakwenda na unaenda kwa njia gani. Kama unaenda visa matembezi, utapewa hii visa visitor visa. Kama visa ya kikazi ni work visa permit, work permit visa. Hii ni visa kwa ajili ya kazi kwa wale wanaoomba kazi, kuapply labda mtandaoni, visa yake ni hiyo. Na wale wanafunzi watatumia visa study permit. Hii ni visa kwa ajili ya wanafunzi, na nadhani mmeelewa hapo, nimeelekeza. Na visa ingine ni permanent resident visa. Hii ni visa wanatumia sana wale watu wanaohamia moja kwa moja Canada na wale wakimbizi. Nafikiri nimekujibu wewe ambaye ulikuwa hujaelewa. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza alama ya subscribe hapo chini, ukabonyeza alama ya kengele, ukashare, ukalike, ukacomment. Share kwa wengine ili waweze kujifunza hii kutoka kwangu. Najua umeelewa, utakwenda kusikiliza video mwanzo mpaka mwisho. Msiishie njiani. Asanteni, najua mmeelewa, mmenisikiliza kwa makini.